Matana Collection tuna mpango wa kuchukua contestant 20 tu ambao tutawaingiza kambi hiyo tarehe 1 mwezi wa 5. Lakini pia tutawapata kupitia audition. Tutaita audition, tutawachuja, tutachukua washiriki wetu ambao watano tunaowataka. Kwa hiyo jamani, unapokuwa unaomba ujinoe, unapokuwa umepewa fomu, kuna baadhi wengine wameshapata fomu. Unapokuwa unapata fomu unatakiwa unajinoa, kwa sababu tutafanya audition na tutafanya, baada ya audition tutakuwa na mazoezi ya kwenda na kurudi hadi pale ambapo tutakapowatangazia contestant wetu siku ya kuingia kambi. Faida ambazo tutapata ambazo atapata Miss Mwanza, cha kwanza tuna mpango wa kufanya kazi na national parks ambazo ziko mkoani Mwanza ikiwemo Saanane. Tunategemea tukipata mshindi wetu atakuwa ambassador wa Saanane National Park. Mnasemaje? Ndiyo, lakini pia dhumuni la hii Miss Mwanza ni kuandaa warembo wetu kuwa viongozi. Kuwa viongozi. Tunaona rais wetu saizi mwanamke Mama Samia. Sorry. Kama mnavyojua rais wetu saizi ni mwanamke. Dhumuni letu ni kuandaa viongozi walio bora na imara ambao wanaweza kutetea haki za binadamu na haki zetu kwa ujumla. Lakini pia kampuni ya Matana Collection itahakikisha mshindi ambaye atapatikana kutoka Mwanza, namaanisha Miss Mwanza, atasimamiwa na kampuni ya Matana Collection kufanya activities ambazo tutafanya za masponsors wetu, na akimaliza Matana Collection itamchukua na kumpeleka kwenye mashindano ya Miss Tanzania kwa gharama zetu, kwa accommodation zetu na kwa usafiri wetu. Kwa hiyo nipende kutoa wito kwa wadada wote wanaoona wana sifa ya kushiriki Miss Mwanza, mjitokeze kwa wingi kuchukua fomu. Endeleeni kufuatilia pia page ya Miss Tanzania, I mean page ya Miss Mwanza, tutakuwa tunaposti pale updates. Jitokezeni kwa wingi, naamini kila mtu ana nafasi ya kuwa Miss Mwanza. Ambacho mnachotakiwa kujua, kampuni ya Matana Collection kabla ya wiki 2 kabla mashindano yafanyike, lazima tupeleke zawadi zetu kwa afisa utamaduni mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo hamna possibility yoyote ya kwamba kuahidi zawadi alafu baadaye mshindi akawa apewi zawadi, kwa sababu hata mkataba wetu wa The Local Company au Miss Tanzania Organization unatulimit, yani hautufungi na wala hautulimit, it's like unasema kwamba we have to take care of ya Miss Mwanza ambaye tutakayempata hadi taifa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumdhulumu mtu ambaye tunatakiwa kuwa na responsibility naye hadi pale atakapoenda Miss Tanzania.